Spika wetu wa bunge la Seneti ambaye ni former governor hapa, Mheshimiwa Kingi Amason Jeffah. Wapi nduru ya spika?
Kwa sababu ya wakati, Rais, nitazungumzia swala moja peke yake, lakini mwanzo ni kupeana shukrani zetu za dhati kwa mradi huu ambao umetuletea. Mheshimiwa, wengi wataona kama mradi wa stima peke yake, lakini kupitia mradi huu, mradi huu utaleta mengi, hususan katika kuzalisha nafasi za kazi kwa vijana wetu. Hakuna viwanda vinaweza kuja sehemu hii pasipokuwa na umeme wa kutosha. Wawekezaji wengi wakija sehemu hii, ya kwanza wanauliza, je, kuna umeme wa kutosha? Na ikiwa jibu ni la hasha, wanafunga virago, wanarudi na viwanda vyao. Kwa hivyo, Rais, kupitia mradi kama huu tunajua wazi kwamba safari ya kuleta viwanda sehemu hii na safari ya kuzalisha ajira kwa niaba ya vijana wetu itaanza. La pili na la mwisho, Rais, umefanya jambo ambalo halijafanyika na rais yoyote tangu Kenya iumbwe. Swala la ardhi lilikuwa donda sugu katika sehemu hii. Kila rais anayekuja anatuahidi kwamba swala la ardhi atalitatua, lakini anapoingia mamlakani hakuna chochote kinafanyika. Imekuwa hadithi za Abunuwasi, hadithi za Aliflela Ulela, hakuna chochote kinafanyika. Lakini ulipoingia kama rais, ulisema kwamba swala la ardhi mkoani Pwani, kunyeshe mvua, kuwake jua, lazima tulizike katika kaburi la sahau. Na ulikaa na sisi kama viongozi, ukasema kwamba nataka nyinyi kama viongozi mkae chini, muniambie ni mashamba aina gani ambao wananchi wanahangaishwa nayo, na ile mashamba mkinipatia, tutaanza na safari ya kununua yale mashamba kutokana kuyatoa katika ile milki ya wale ambao wana milki na kuhangaisha wakazi wa Pwani, na yale mashamba yatagawiwa Wapwani halisi wa hapa hapa nyumbani, kuanzia hii ADC hapa Sabaki. Mimi nataka nikuambie Rais, kazi hilo ulinipatia mimi, Mheshimiwa Hassan Joho na Waziri Mvurya. Nataka nikuarifu Rais kwamba Disemba iliyopita tulikuwa na mkutano hapa Ocean Beach, hapa hapa Malindi. Tulileta governors wote wakiongozwa na gavana wenu wakazi wa Kilifi, na kila gavana akaorodhesha yale mashamba ambayo wananchi wake wanahangaishwa. Nataka nikwambie Rais hivi leo kwamba ile orodha iko mikononi mwa wizara yako ya ardhi kule Nairobi. Kwa hivyo sisi kama viongozi, ile kazi uliotupatia tumeitekeleza kikamilifu. Sasa iko mikononi mwa Wizara ya Ardhi, na bila shaka, maanake tukiangalia katika bajeti hii ya mwaka huu huu, kuna pesa ambazo umetenga kuanza safari ya kununua mashamba. Tunataka, kwa sababu tumeleta orodha ile, tuanze mara moja, kama vile wewe mwenyewe ulisema unataka safari hii uikimbie kwa kasi. Mwisho kabisa, Rais, mwisho kabisa, Rais, mwaka 2022 hii pwani ilifunga milango kwako, na kila mpwani, viongozi wengi wa pwani, kila mtu alitoa bunduki lake na silaha kusema kwamba usiingie pwani. Wa kwanza alikuwa ndugu yangu Mhenga Hassan Joho, wa pili gavana wangu wa Kilifi, na wengine wabunge wengi. Lakini ulipoapishwa kama rais, ulisema kwamba wewe hubagui. Pale ulitoa kura nyingi, pale ambao hukupata kabisa, ukapeleka maendeleo sawa, mapana na marefu ya Kenya bila kubagua yoyote. Mwenyezi Mungu, Rais, akupatie baraka. Nataka nikwambie, nikiangalia mbele hivi kisiasa, Naona bunduki la Mheshimiwa Joho ameliweka chini. Naona bunduki la gavana wenyu wa Kilifi ameliweka chini. Naona bunduki la Amina Mnyazi alotumia kumpiga Mheshimiwa Ruto ameliweka chini. Mheshimiwa Rais, una bahati kubwa kwa sababu mwaka 2027 zile zana za vita zilizotumika kukupora mawe sasa zimeweka katika ghala, tumezifungia. Unakaribishwa Pwani na utaona maajabu mwaka wa 2007. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante. Naomba tuwe wafupi kwa sababu rais ameshaongea. Taja tu mawili matatu tumalize kwa sababu rais ameshaongea. Naomba vijana tutulie. Naomba tutulie, waliobaki tuwe wafupi. Wacha niite mbunge wa Malindi, Mheshimiwa Amina Mnyazi.